Shalom, shalom wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tujifunze tena jambo la muhimu sana. Nimekuwa kimya kwa kitambo kidogo kwa sababu ya maombi ya milimani na vitu vingine, lakini still nilikuwa na kuombea. Nataka tujifunze jambo ambalo Roho wa Mungu amekuwa akisema na mimi wakati mwingi nilipokuwa katika mfungo wa maombi. Jambo hili ni kuhusiana na kujulikana kwa Roho Mtakatifu ndani ya waamini. Watu wengi hawauelewi umuhimu wa Roho Mtakatifu. Watu wengi hawatambui umuhimu wa Roho Mtakatifu. Wamebakia tu na kulitaja jina la Yesu pasipo kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kulitaja hilo jina, lakini pia hata katika kuamini kwao ndani ya Kristo. Nataka tupate utambulisho mfupi sana kwa ajili ya huyu Roho Mtakatifu, na kisha tutajifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu, na hatimaye utakuwa umemfahamu sana Roho Mtakatifu na utampokea kwa upya tena maishani mwako kwa nguvu kubwa, kwa sababu ukishamjua na ukaujua ndani wake, hakika atajiinua ndani yako wewe na atainuka kweli kweli katika jina la Yesu. Nataka tuone utambulisho wa Roho Mtakatifu katika utatu wa Mungu. Nataka tujue ya kwamba ndugu zangu, tunaishi katika kipindi cha neema ambacho Mungu ameweka agano lake na wanadamu wote kupitia damu ya Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 18 mpaka wa 20, ya kwamba sisi tuna agano la hiyo damu katika ushirika wake yeye. Lakini pia damu ya Yesu Kristo ilitolewa kwa ajili ya kutununua na kutukomboa sisi sote ili tutoke chini ya kongwa la utumwa wa shetani ambalo lilikuwa maishani mwetu kutokana na Adamu wa kwanza, yani mwanadamu, yani Adamu na Hawa. Tuliingia kwenye kongwa la utumwa kwa sababu ya Adamu na Hawa, lakini Yesu Kristo kwa kuileta damu yake tukaja tukanunuliwa sasa ili tuletwe katika ufalme wa mwana wa pendo lake, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kolosai 1:13 mpaka 14. Lakini maandiko yanasema wote waliookolewa kwa damu ya Yesu Kristo ndio kanisa, yani mwili wake, kama ilivyoandikwa Efeso 21 mstari Efeso sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 23. Lakini pia hata kwenye kitabu cha Kolosai ile sura ya kwanza mstari wa 18 imeandika. Kwa hiyo sisi sote ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ndio tunaoitwa kanisa, ndio tunaitwa kanisa. Hata Bwana Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18, sura ya 16 na mstari wa 18 kwamba atalijenga kanisa lake na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Na kanisa hilo sasa limejengwa katika ufalme wa Mungu. Lakini nataka tujue pia Bwana Yesu hakulijenga kanisa hili wakati wa uhai wake, bali alilijenga alipoondoka kupitia uweza aliowapa wanafunzi wake. Wanafunzi walianza kulijenga kanisa kuanzia siku ya Pentekoste, ikishuhudiwa na Roho Mtakatifu aliyewashukia. Kanisa hilo lilianzia Yerusalemu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 9 na kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Lakini pia kanisa hili lilienea Antiokia, likaenea Efeso, Rumi na hatimaye dunia nzima mpaka huku kwetu leo makanisa yapo, lakini yalianzia Yerusalemu. Kwa hiyo kwa kuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kila maisha ya aaminie katika Kristo, Mtume Paulo katika moja ya safari zake za kuieneza Injili duniani aliwauliza watu fulani wa Efeso akasema, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wale watu wakajibu, hapana, hata hatukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Hii maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 na mstari wa 2. Ndugu zangu, hapa tunajifunza nini kwa hawa watu wa Efeso? Ni kwamba walimwamini Yesu, walifundishwa kuhusiana na Yesu, walihubiriwa kuhusiana na Yesu Kristo, lakini hawakumjua Roho Mtakatifu, wala hawakumpokea Roho Mtakatifu, wala hawakusikia kuhusiana na Roho Mtakatifu. Yamkini wewe unaongea na wewe umesikia kuhusiana na Roho Mtakatifu, lakini haumjui Roho Mtakatifu, wala haujawahi kuonja kipawa cha Roho Mtakatifu, wala Roho Mtakatifu hakuwahi kusema na wewe, wala haujawahi kumuona Roho Mtakatifu maishani mwako. Kwa hiyo Nataka tujue tu kwamba hata leo kuna umuhimu kama ule ule wa Wakristo kutambua huduma ya Roho Mtakatifu, lakini pia kuna ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, maandiko yanasema, katika siku za mwisho asema Bwana, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Unaona, Mungu anatoa ahadi ya kutumwagia Roho wake, yani Roho Mtakatifu. Anatoa ahadi ya kutuletea Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu, maandiko anasema atatusaidia kuona. Unajua, kutabiri ni kuona yaliyopo mbele na kuyatamka. Maandiko anasema huyu Roho Mtakatifu akija juu ya mabinti, mabinti watatabiri, lakini akija juu ya vijana, vijana wataanza kuona maono, lakini wazee pia kupitia huyu Roho Mtakatifu wataota ndoto. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kusema na wazee katika ndoto. Ikiwa wewe unanisikiliza ni mzee na hauoti ndoto, lazima kuanzia leo baada ya kusikiliza ujumbe huu, Roho Mtakatifu aanze kusema na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. So, kwa kutambua ukweli huu kwamba Mungu yuko tayari na anataka kumwaga Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili, kunatufanya tuone umuhimu kabisa wa kujifunza huduma ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa sehemu ya huo ufunuo wa Mungu. Fundisho la Roho Mtakatifu ni fundisho muhimu sana katika Biblia, kama Mtume Paulo anavyokazia kusema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, maandiko anasema, fanya bidii kusoma maandiko hadharani, kuhubiri na kufundisha mpaka nitakapokuja. Kwa hiyo Mtume Paulo anakazia kuhusiana na kumwambia Timotheo afundishe na kusoma maandiko hadharani kwa bidii. Manake kila bidii inayoonyeshwa ndani ya mtu katika Kristo vile vile ina mwamko wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo si kwa kutumia nguvu za kawaida wanadamu, si kwa kutumia nguvu za kawaida za wanadamu. Mungu anatembea katika dunia na ni kwa kupitia huduma ya Roho Mtakatifu tunaona mtembeo wa Mungu duniani na mambo makubwa kama ilivyoandikwa pia hata kwenye kitabu cha Zaburi sura 4 na mstari wa 6, maandiko anasema, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho yangu asema Bwana mwenye nguvu. Unaona, Mungu anasema si kwa uweza wala tunachoweza kufanya chochote. Mungu anasema wazi kwamba sio kwa uweza wetu kwamba tuweze kufanya chochote, wala sio kwa nguvu zetu kwamba tunaweza tukashinda vita au tukashinda chochote. Mungu anaweka dhahiri kwamba bali ni kwa Roho wake Mtakatifu ndipo tunapoweza kufanya kitu. Kwa hiyo yamkini kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yapo maishani mwako yanakutesa, yanaleta ugumu fulani na majaribu kadha wa kadha, lakini kwambie tu ndugu yangu katika Kristo, mambo magumu unayoyapitia ama vita unavyovipitia si kwa uweza eti unaweza ukashinda, lakini Roho Mtakatifu akiingilia vita yako tayari utapata ushindi mkubwa, kwa sababu yeye anajua njia ya kutoka katika vita ulionayo. Yeye anajua ni watu wa namna gani awainue kwa ajili ya kukusaidia ndani ya vita ulionayo. Yeye anajua ni njia ya namna gani upite na ukutane na watu wa aina gani ili uweze kushinda. Kwa hiyo kwa kuzingatia kuwa wote waaminio katika Kristo Yesu wamefanyika kuwa viungo vya mwili wa Kristo kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:13 na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Kwa hiyo sasa ni lazima kila muamini apate kutambua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Lazima upate kutambua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunataka tujue kwanza, Roho Mtakatifu akiwa maishani mwako huwa ananena habari gani? Huwa ananena habari za nani? Huwa anakufundisha mambo yepi? Kwa sababu ili upate kujua umuhimu wake lazima ujue kwanza akiwa maishani mwako huwa anatenda kazi zipi? Kazi zake ni zipi huyu Roho Mtakatifu? Maandiko anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 16, maandiko anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu ya punda.